To the music sasa hivi tukimzungumzia Rosa Ree, ni msanii, ni mama, bado ni mama wa mama Rosa Ree. So how do you balance all that sasa hivi kuhakikisha kwamba mashabiki zako wanakupata Rosa Ree yule ambaye alikuwa amemiss for the few days, na kuhakikisha mambo mengine yanaenda?
Wasimtegemee kumpata huyo tena. Mimi ni Rosa Ree mwingine ambaye ni mkali kuliko yule.
Why not? Why not? Oh yes.
Mimi ni noma zaidi.
Okay.
Yaani kama nilikuwa noma kipindi hicho, mimi ni noma zaidi sasa hivi.
The goddess.
Yeah, I'm the goddess of the goddesses. Yaani sasa hivi wategemee moto zaidi kwa sababu nina ile hasira zaidi ya kuweza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ya nilivyokuwa navifanya before.
Okay. Okay.
Kabla labda dream yangu ilikuwa kuweza kuwafikishia tu watu kwamba I can do this, I'm the goddess, and I'm capable na uwezo wa kufanya rap music, especially ukiangalia nilikuwa naambiwa we uwezi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kuprove kwamba naweza, lakini sasa hivi kuna malengo yangu ni tofauti sana, na malengo yangu ni ya kuweza kubadilisha jamii na dunia kiujumla. Najiuliza hivi nikiondoka leo, God forbid, nitaacha nini nyuma kwa ajili ya mwanangu na kwa ajili ya generation ambazo zinakuja?
Yeah.
Kuna kitu gani kizito ambacho Rosa atakuwa Rosa Ree, sio Rosa Ree, ambacho Rosa Ree atakuwa amekiacha duniani.
Yeah.
Hiyo ndio lengo yangu kuu, na kwa sababu hiyo inanipa hamasa zaidi, inanipa yani ile push zaidi ya kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya nilivyokuwa navifanya. Kwa hiyo msiwahi kutegemea Rosa Ree awe yule. I'm not that person anymore.
She's the baddest one.
I am better.
Okay. By the way, juzi tumeona tuzo za Grammy kuna categories mbili ambazo zimeongezwa, na watu wakawa like yo, sasa hivi tutaona mziki wa Bongo Flava, tutaona Afrobeat iko pale. Kwa upande wa hip hop, you as a female rapper mbadi kabisa katika country yetu hii ya 255. What do you wish for, pengine labda kwenye hip hop na nyie muongeze kitu gani mradi tuweze kufikia katika tuzo moja kubwa za Grammy duniani?
Mimi nadhani sisi kama sisi we've been doing this, na I don't think tubadilishe tulichokuwa tunakifanya kwa ajili ya kuweza kufit kitu gani Grammy wanakitaka.
Okay.
Nadhani Grammy wajiandae kwa ajili yetu instead, kwa sababu sisi kitu ambacho tunakifanya kina thamani.
Oh yes.
Hapo tu, if we start kujibadilisha ili tu tuendane na Grammy, ina maana hatujiamini kitu ambacho tumekuwa tukikifanya muda wote huu. But kama tunajiamini basi tuweze kuongeza hasira zaidi na ile hamasa na kupush zaidi kwenye mziki wetu ule ule, hata kama utaukuza zaidi, lakini tusiangalie tunafanya kwa sababu ya Grammy.
Okay.
Do it for you. Do it for zile malengo ambazo ulikuwa nayo. Malengo yako ambayo ulikuwa nayo, fanya kwa ajili ya hayo malengo.
Okay.
Na watu wata appreciate zaidi kwa sababu utafanya kwa moyo zaidi. Ukifanya kwa upendo wa kitu ambacho wewe unakifanya, sio kwa anachokipenda Grammy ndio wewe unafanya. No. Kwa wewe unachokipenda kukifanya na kukileta kwetu, basi itakuwa ni rahisi zaidi sisi hata kukua recognized na watu kuona. Nitakupa mfano. Mimi nimefanya mziki for 8 years now na nimepata juzi tu TMA award.
Yeah. Two awards.
Yeah, nimepata awards mbili za TMA, nimepata na Orange Awards moja. Lakini if ningejipressure sana huko nyuma kwamba hey, inabidi nifanye kwa ajili ya awards, leo singepata hiyo recognition kwa sababu wangeona kwamba najipendekeza.
Yeah.
Unaelewa? Na sio sikutaka kufanya kwa ajili ya kujipendekeza. Nilitaka kufanya ili watu waone mimi nina nini ndani yangu.
Okay.
Hata kama imechukua muda mrefu, basi naona kwamba hii ndio ninayostahili. Sijajipendekeza, sijahonga mtu yeyote, I haven't done anything kwa ajili ya nje ya kile kitu ambacho kiko ndani yangu. Nimefanya tu kilichokuwa ndani yangu na watu wakaweza ku appreciate.
Okay.
So I'm grateful.
Okay, so kwa kumalizia, we can conclude sasa hivi Rosa Ree she's single, who is ready to mingle, eh?
No.
Why not?
It's not my focus. I'm not saying kwamba yani sitaki mahusiano ama nini, lakini sio focus yangu.
Okay.
Mahusiano sio focus yangu sasa hivi. To be blunt. Mwenyezi Mungu akisema kwamba ameniletea mtu wake, Fine.
Who are you to say no?
I'm nobody. I'm common man.
Okay.
But me personally, that's not what I'm looking for.
Okay.
Yes.
By the way, kumalizia, of course na kuonaga some uwaga una share some stories watu ambazo wanakuwa wanakutumia DM, wewe una share kwa mradi watu wajifunze.
Yes. Yeah.
After I'm Not Fine pamoja na story yako, kuna wadada ambao pengine labda walikufuata DM like wakakwambia wanapitia kitu gani and sasa hivi ambao hawakuweza pengine kukufuata kukuuliza, unaweza ukampa moyo kiasi gani mtu ambaye pengine alikuwa yuko ready kwa ajili ya ndoa, ready kwa ajili ya kuwa mama ambaye ni mwenye familia, lakini imetokea she's a single mother, anapambana na mtoto wake peke yake?
Wow, that's a beautiful question. Kwanza, first of all, after kutoa I'm Not Fine, niliungana na taasisi inaitwa Mirror Me Initiative, ambao ni taasisi inayohusiana na mambo ya afya ya akili, ambao tuliamua kwa sababu last month ilikuwa mwezi ya kina mama, na because of that tukaungana kuweza kutaka kuwasaidia kina mama na vitu ambavyo wanavipitia, of which ni kitu ambacho tuliwauliza kwamba mnapitia vitu gani, share na sisi basi kwenye DM, lakini hatujataka kushare kwa sababu being discreet ni muhimu pia kwenye processes za aina hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo nitawajulisha watu zaidi ni wapi tumefikia na hiyo, lakini stories ni nyingi sana.
Okay. Okay.
Kuna akina mama wanapitia vitu vingi sana, wengine wao wenyewe ni walemavu, wengine watoto wao ni walemavu, wengine wametelekezwa kwa sababu ya hicho, wengine wametelekezwa na ndugu zao, rafiki zao.
Yeah.
Yani it's a lot ambayo inaendelea kwenye jamii ambao watu hawazungumzii, umeona, kwa sababu ya watanionaje.
Yeah.
Hiyo neno ya watanionaje, naomba tuiondoe.
Okay.
Tuiondoe kwa sababu hata hao wanaokuona wana yao wanayoyapitia.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi, hicho ndo nachoweza kuwaambia watu.
Okay.
Swali yako ilikuwa kwamba
Yeah, like wanapata nini sasa, yani kwa sababu you just share, So like wategemee nini au kuna ambao uliwashauri?
yes. Nini?
Yes.
Okay, yes. So kwa sababu kuna hizo stories ambazo ni nyingi, it's overwhelming. Tutachagua ambao tutaweza kuwasaidia kama ni msaada wa whatever wanachohitaji kwa muda huo, kwa sababu pia sisi tumelelewa kwenye familia za kimaskini, tunafahamu ni vitu mtu akiweza kupata msaada katika namna moja au nyingine, ana uwezo wa kujikwamua na kufika sehemu from point A to point B.
Yeah, sure.
So for me na hiyo taasisi ya Mirror Me Initiative tunataka tusaidie kina mama namna hiyo, lakini pia sio hapo tutakapoishia. Na sio akina mama tu tutakaowasaidia, hata wanaume kuna wapo ambao ni single fathers ambao pia wametutafuta.
Yeah. Yeah.
So na hasasa wanaume kwenye afya ya akili wanapitia mambo mengi sana sana sana, na ndio maana rate ya suicide kwa wanaume iko juu mno.
Sure. Sure.
Unakuta jana alikuwa anacheka au alikuwa bana marafiki zake, kesho hayupo tena, ameenda gorofani kajirusha.
Yeah.
So kwa sababu ile kitu inakuwa ina pile kifuani, anakuwa anashindwa kustahimili. Kwa hiyo kiufupi, tuondoe kasumba ambayo inazunguka afya ya akili.
Okay. Okay. By the way, kwa kumaliza na mashabiki zako, after I'm Not Fine, Amen, wakitegemea ngoma gani sasa hivi utakuja na EP au another album?
Yes. Tunatoa EP ambayo itatoka in the next about 3 weeks.
Okay.
Najua nawapeaga vitu kwa mkumbo.
Back to back.
Lakini najitahidi sasa hivi kidogo kulegeza, lakini kama sijalegeza.
Okay.
So tunatoa EP ambao hii EP watu wataweza kujua kwa nini Rosa Ree is the best rapper in Africa and in the universe, kwa sababu yani nimeweka power kubwa sana kwenye hiyo EP.
Okay. Wow. Okay.
Kwa hiyo wewe ambaye unanitizama sasa hivi, be ready.
Okay, kwa kumalizia naitaka naomba nikukabidhi mic uniimbie kile kipande ambacho sijui unampa nini afu mwisho wa siku anaacha dagaa anaenda kula nini nini nini. I love that verse. Sijui venye jinsi ya kuimba. Nahitaji hiyo, just kill it.
Unaamua kupenda ukisi utapata furaha, mnashia vitu kibao mpaka unaamua kuzaa, unampa muda mtu ambaye hajui thamani ya saa, mwisho anaacha nyama anaenda kufuata dagaa.